Niko na hasira mingi bwana. Huyu jamaa nimekaa na yeye, mimi najua mimi ni bibi yake. Sasa hii nashangaa kusikia ako na bibi.
Hey!
Nyamaza.
Nashangaa kusikia ako na bibi, hajai niambia. Hii miezi yote 7 nimekaa naye, ameishi kuniambia mimi ni bibi yake. Mimi nimejua ni bibi yake mpaka saa hizi niko na mimba yake, imagine.
Wallahi.
Niko na mimba miezi 3, ananiambia saa hizi ako na bibi. Aki siwezi kusamea, hata Mungu hawezi kusamea.
Mimba miezi ngapi?
Naomba unisamehe.
Hata Mungu hawezi kusamea.
Ako na mimba miezi ngapi? Miezi ngapi?
Naomba unisamehe. Mamako ndo hakunipoke.
Hizi ndo quincha zenye mlikuwa mnakunywa na soda.
Mamako, najua nimekosea.
7. Unipe mimba, niko na mimba miezi 3, unaniita mimi rafiki yako.
Najua nimekosea, naomba unisamehe.
Mimi ni rafiki, mtu anapeanga rafiki yake mimba.
Naomba unisamehe.
Aki hata Mungu hawezi kusamea, nimekwambia tena na mimi.
Najua nimekosea. Najua nimekosea. Naomba unisamehe.
Hapana, tena na mimi. Ni mimi ama ni bibi yako unapenda?
Nakupenda.
Ni mimi ama ni bibi yako unapenda?
Sitarudia, sitarudia. Naomba bro.
Ni mimi ama ni bibi yako saa hizi?
Naomba nisamehe na huzunika.
Kama mara ngapi?
Hizi mara ya kwanza kutoka tuanze kudate. Hapa ndio tunakujanga every Sunday.
Na wewe unaelekea kwa picha.
Hapa ndio tunakuja.
Relax.
We, so guys, kimeumana hapa. Naona wapenzi waliamua kuja kukula tunda katikati ya msitu. Na leo tu bro ndo tumeongea na wewe. Kumbe siku ya nyani kufa miti yote uteleza. Yaani tumeongea tu na wewe ukaenda na kiburi. Ukadharau mamako in law. Ndio hiyo hapa, ona aibu, ama ona aibu ambayo sasa imekupata.
Kweli bro, ni aibu kubwa kwa mother in law.
Bro, nikuulize. Brother, mimi nataka kuuliza swali moja kwanza. Tangu mamako in law akuja hapa, umempaia soda kama hii amekunywa?
Imagine sijawahi.
Mbona?
Siwezi sema mbona sijawahi tu.
I'll call you shortly. Nakumbuka. Na nakupigia, napiga simu kidogo tu.
Sijawahi tu kwa sababu mother in law yangu amekuwa na madharau. Hajawahi mfata mtoto wake. So hiyo ndio imekuwa ikiniumiza kwa roho. So nikasema
Bro, acha excuse. Acha kuwekelea mama mkubwa hapa na ako hapa. Ama unataka nimwekee sauti aongee pia asikike sauti. Bro, acha kuwekelea mother in law.
Bro.
Nilikataza msichana wangu.
Hmm?
Niliambia msichana wangu huyu ni takataka. Msichana wangu asikii. Asikii. Sasa umepatikana wapi?
So bro, angalia sasa vile unafanya mama pipi yako.
Umepatikana wapi?
ni kweli nimepatikana na makosa, lakini mwanadamu si kamili.
Mama pipi yako sasa. Hmm? Nikuulize swali ya pili.
Naomba tu unisamehe kama mamangu.
Nikuulize swali ya pili. Huyu ni nani kwako?
Huyu demu anakaa very innocent bro. Hata si very very innocent.
Eh?
Huyo naweza sema ni sijui nitaiweka vipi. Juu huyu naweza sema ni rafiki yangu. Rafiki yangu mpendwa sana, nampenda.
Rafiki yako bro, mbona unaongea hadi huyu mwingine analia?
Kivipi rafiki yako sasa?
Na bibi yako ni mgani?
Bibi yangu mwenye namjua ana mtoto mmoja.
Hey bro, naomba uvalie nguo. Mama mkwe bana nakuangalia ukiwa uchi.
Hey!
Eh?
Hii ni Satan.
Jamani, valia tu nguo.
Bro, umeambia bibi uko na rafiki?
Director, usimulike, wacha wavalie nguo mazi. Hey, hiyo hata YouTube itashtuka bana.
Niliwahi.
Mpaka kamera juu wavalie nguo faster faster.
Naomba tu uulize swali lako kwa mara ya pili.
We?
Pata tu nguo kwanza. Girl, so nilikuwa niwaambia, sikuwa nimewadanganya. Na hapa ndio mahali nilikuwa nimemulika.
Ruth, njoo karibia hapa, hii mambo ni yako. Aibu kwa mama mkwe. We.
Mimi hadi nasikia tu ni mnyonge.
Ha, usijaribu kupiga mtu yoyote.
So kila kitu itakuwa swali. Usijaribu kupigana.
Kuna kitu mimi sijaelewa kabisa kabisa. Sasa naitwaje?
Wow. Naitwa Sylvia.
Natetemeka. Shida ni gani?
Niko na hasira mingi bwana. Huyu jamaa nimekaa na yeye, mimi najua mimi ni bibi yake. Sasa hii nashangaa kusikia ako na bibi.
Hey!
Nyamaza.
Nashangaa kusikia ako na bibi, hajai niambia. Hii miezi yote 7 nimekaa naye, ameishi kuniambia mimi ni bibi yake. Mimi nimejua ni bibi yake mpaka saa hizi niko na mimba yake, imagine.
Wallahi.
Niko na mimba miezi 3, ananiambia saa hizi ako na bibi.
Singora.
Ananiita mimi rafiki yake surely. Mimi nimegeuka kuwa rafiki yake.
Naomba
Nilikukataza na usikii.
Bro, nataka useme tu ukweli.
Beba sasa mzigo yako, mi siko hapo.
Unaona vile huyu mwanadada anamwaga tu machozi sababu ya
Aki siwezi kusamehe, hata Mungu hawezi
Naomba unisamehe.
Mimba miezi ngapi?
kusamehe.
Naomba unisamehe.
Hata Mungu hawezi kusamehe.
Ako na mimba miezi ngapi? Miezi ngapi?
Naomba unisamehe. Mamako ndio hakunipoki.
Hizi ndo quintas zenye mlikuwa mnakunywa na soda.
Mamako ndio alisababisha.
Ah, bro usimpige.
Naomba nisamehe.
Niache, niache, niache,
Ah, nani? Ruth.
Naomba nisamehe.
niache, niache.
Ruth, tafadhali behave.
Hebu nikiwa hapa, hebu jaribu kuonyesha heshima kidogo.
Hawa watu wameumia.
Hata hamwezi onyesha mama mkwe heshima.
Mimi nataka sana kumwonyesha heshima, lakini naomba msamaha kwa mamake, kwa bibi yangu mtoto, na hata kwa huyu naomba msamaha.
Wa.
Na huyu ni nani?
Kwa huyu ni nani? Huyu ni nani?
Singetaka.
Huyu ni nani? Sasa mimi na una sasa unaniita huyu.
Huyu ni rafiki yangu.
Sasa unaniita rafiki yako. Aki unaniita rafiki yako surely.
Naomba nisamehe.
Mimi kabisa unaniita rafiki yako.
Najua nimekosea. Najua nimekosea.
Niishi na wewe miezi 7.
Najua nimekosea.
Unipe mimba niko na mimba miezi 3. Unaniita mimi rafiki yako.
Najua nimekosea, naomba unisamehe.
Mimi ni rafiki, mtu anapeanga rafiki yake mimba.
Naomba unisamehe.
Aki hata Mungu hawezi kusamehe, nimekwambia tena na mimi.
Najua nimekosea. Najua nimekosea. Naomba unisamehe.
Hapana, tena na mimi.
Nilikwambia ni malaya.
Naomba unisamehe.
Huyu ni malaya.
Hapana, hapana.
Naomba unisamehe. Najua umekosea. Nimekosea. Nimekosea.
Hapana.
Naomba unisamehe.
Siwezi kusamehe ng'ombe hiyo ni takataka.
Sitarudi.
Achana na mimi, wewe ni umbwa sana.
Naomba unisamehe.
Utafutie pesa ya kutoa mimba. Siwezi sana, mimi siwezi sana mjinga mimi.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kama mwanaume.
Siwezi sana mjinga.
Naomba unisamehe.
Hakuna, achana na mimi, usinishike.
Naomba unisamehe.
Usinishike.
Sitarudia. Naomba unisamehe.
Utarudia wapi? Watu tena wengine wape mimba.
Sitarudia.
Utainiambia uko na bibi, nimeishi kujua mimi ndo bibi yako.
Sitafanya hivyo. Sitafanya hivyo tena. Sitafanya hivyo tena.
Akiwa live bilahi.
Nakupenda,
Hakuna kunipenda gani? Unanipenda ng'ombe hii?
nakupenda.
Unanipenda gani? Unanipenda mimi ama ni bibi yako unapenda?
Nakupenda.
Ni mimi ama ni bibi yako unapenda? Ni mimi ama ni bibi yako unapenda?
Sitarudia, sitarudia. Naomba nisamehe. Naomba
Ni mimi
Bro,
unisamehe.
ama ni bibi yako saa
achana na demu.
Naomba
hizi?
Mwache tu, mwache kumshika wewe.
nisamehe.
Hapana.
Mwache tu bro.
Naomba unisamehe.
So, Brighton.
Sitarudia.
Hapana, usiniambie hizo ujinga.
Eh, bro, kesi yako ni ngumu, sikudanganya.
Sitarudia.
Ruth na Mr.
Na singependa ndio jinyonge.
Brighton.
Hakuna.
Hebu tulia. Kaka, hii mambo umefanya umetuli watu wengi.
Yeah.
Angalia huyu dem mrembo sana.
Ameishi kunileta kwa hii kicha. Tunakujanga hapa tunakaa tunafanya mastara.
Mmekuja bado kuna bibi na mtoto.
Hii si mara ya kwanza.
Bado na yeye umempatia mimba.
Hii si mara ya kwanza tumekuja hapa. Hii si mara ya kwanza.
Hata mimi nahuzunika. Kweli hata mimi nahuzunika.
So mmekuja hapa kama mara ngapi?
Hii si mara ya kwanza kutoka tuanze kudate. Hapa ndio tunakujanga every Sunday.
Na wewe unaletewa kwa kichaka.
Hapa ndio tunakuja.
Relax, relax. Unaletewa kwa kichaka na unaingia box.
Sasa sile tu kulalishwa. Mimi najua nakujanga tunakaa hapa tunajivinjari, hakuna stori zingine. Leo tukaona hata tujaribu tufanyie hapa.
Naomba unisamehe. Nisamehe kama mwanaume.
Jamani, eh?
Nisamehe, sitarudia.
Hakuna, mimi siwezi kusamehe.
Mafanta ziko hapa.
Ndio kwa kusamehe unafanya
Utanifanya vizuri.
Simu. Hey, hey, hey.
Kwanza mamako ndo alifanya
Usinishike. Usinishike. Usinishike, usinishike. Usinishike.
Bro.
Usinishike.
Hey, hey, hey. Acheni kupigana bro. Bro kuja, achana na Ruth. Mwache, mwache. Kuja. Usimshike. Wachana naye kabisa. Kuja bro.
Ruth kuja. Brighton.
Wewe.
So mimi nimemaliza kazi yangu. Sijui kama kuna kitu kingine ulikuwa unaniambia. Ruth, sijui kama umeridhika na hii kazi yenye nimekufanyia.
People are speechless here. Watu wameshtuka. Mama mzazi hata hajafungua mdomo, maana ameshtuka anaona miujiza gani?
Mi siwezi nikaongea, hata daktari ungemwacha watu wamuone. Siwezi nikaongea, huyo kijana kuna macho kavu sana.
Unaona huyu ndo alinyongwa juzi huyu. Naona huyu ndo alinyonga huyu.
Huyu ndiye alikuwa ananyonga.
Huyu na kuna demu mwingine anaitwa Velma.
Mama.
Walimnyonga kumnyonga.
Hayo yote yanafanyika.
Saa hii unaweza niita mama.
Hayo yote yanafanyika kwa sababu ya hasira.
Saa hii unaweza nijua mimi ni mama yako.
Hayo yote yanafanyika kwa sababu ya hasira.
Sitaki kwako nilinawa, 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 sitaki.
Ninakuomba tu. Ninakuomba tu. Ninakuomba tu. Ukitaka nitulie na mtoto wako, tubariki tuende kwa amani.
Sylvia. Pole, so like huyu ndo your main husband.
Kijana. Si nilikuomba hata kasukari.
Huyu ndio
Tubariki tuende kwa amani.
Si nilikuomba hata kasukari.
mimi najua huyu ni mume wangu. Nimekaa naye
Ni kweli, ni
Ukaninyima.
miezi 7.
kweli.
Si ulininyima.
Niko na mimba miezi 3. Nafaa kwenda naye
Ni kweli mama.
Saa hii mnafanya
wapi?
Ni kweli, ni
nini?
Mimi mwenyewe ni yatima, sina mzazi.
kweli.
Nafaa kwenda wapi na mimba surely?
Ni kweli. Naomba tu ubariki ndoa yetu tuishi kwa amani.
Naenda wapi? Sina kazi yoyote, najisaidia
Hizi laana zote ndio
Sana bariki.
aje?
zinasababisha ninafuata wasichana wa watu.
Najisaidia aje surely?
Usiombe msamaha. Ndio bibi yako.
Bro, achana na huyo, mwachane. Ruth, msipigane tafadhali.
Achana na Ruth kabisa.
Wewe toka, toka, sitaki mpigane. Umesikia udem?
Naomba msamaha. Naomba msamaha.
Ni kweli udem bro, unajua udem ako na mimba?
Anajua, si ati ajui.
Mimba.
Jifanye sahi hujui.
Mimba kusema ule kweli sijui.
Hujui aje? Hujui aje niko na mimba? Utapeaje mtu mimba na hujui venye ulikuwa unamwaga ndani?
Sijui babe. Sijui babe.
Nani alikuwa anamwaga
Sijui babe.
Mshike daktari, wewe atapigwa.
ng'ombe hii?
Njoo, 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 njoo.
Sijui babe.
Hujui aje?
Angalia mwenzako bro, utapigwa na wanawake.
Wewe ni kasia sana, wewe ni ng'ombe.
Sijui babe. Nakuomba msamaha.
Mjinga kabisa, unaomba nani msamaha?
Madam, hebu tulia kidogo. Mimi naomba kuuliza swali mbili ama tatu.
Naomba utulie kabisa na unijibu. Sasa so huyu jamaa amekupatia ball. Leo hii umejua ako na pipi. So wewe utaenda kufanya nini?
Mi anipe pesa niende nitoe. Sasa mi mwenyewe ni yatima, sina kazi, nalea aje mimba yenyewe, nalea aje mtoto mwenyewe?
Nikuulize, mbona unataka kutoa mtoto baraka ambacho huwezi jua kama hiyo?
Baraka gani? Hata kama ni wewe mtu utalea mtoto mtu mjinga kama huyu, unajua utazaa mtu anakaa aje?
Hata kama hujui, huwezi jua kama huyo ndio mtoto wa kipekee Mungu amekupatia.
Hapana, Mtu kama huyu hafai kuzaliwa, hafai kabisa kuzaliwa. Huyo mtu kama huyu anafaa kulaniwa na Mungu, hata asiwahi zaa maisha yake. Hajawahi niambia ako na bibi.
Najua Sasa hapo mimi siwezi ingilia ndani.
Sasa ndio nasikia.
Hapo mtaenda mconsult nyinyi watu watatu. Msikie mtaelewana. Rutu. Hebu mama kalipia hapa kidogo. Sasa mimi kazi yako nimekufanyia na nimekumalizia.
Poa sana.
Si nimekuwa matokeo umeiona?
Nimeiona.
So mimi nilikuwa naomba sijui sasa vile mtasolve.
Huyu jamaa anasema kuna jambo la kusema kwa mama mkwe na kwa hao watu wote. Nimejaribu kumtoa hapa aende atafutane na Ruth baadaye waongee, anasema hataki kutoka hapa. Sijui ni kwa nini.
Mimi siwezi toka hapa kwa sababu niko na kitu ya kusema jinsi PL amesema. Mimi na hiyo kitu nilikuwa nataka niseme mbele ya mamangu na mbele ya bibi yangu hapo mwanzoni na wengine. Mimi kusema ule ukweli nampenda huyu msichana sana.
Hey! Ruth, Ruth. Ruth. Acha tukiumizane.
Tulia baby, tulia. Tulia baby.
Ruth.
Huyu ni fala. PL.
Sawa, hakuna kupigana tafadhali. Utaka hebu kaa hapo tupumzike.
Sikia, mimi napenda kusema. Napenda kusema mbele ya watu, napenda bebu.
Enda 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 usipige Ruth.
Unasema mimi ni bebu wako.
Acha acha.
Huyu nitamuua huyu. Takataka. Hebu kuja chukua takataka yako uende naye.
Usiite huyu dem takataka.
Kuja.
She's very innocent. Unafaa umsikize.
Angalia vile anaangalia kama takataka. Uguo kuja chini. Unapiga nini bai? Acha ku PL niache.
Ruth, Hakuna kupigana.
Hebu fuata takataka yako muende naye.
Usijaribu kuguza udem.
Huyu
Usijaribu kumguza, usijaribu kumguza kabisa.
simama hapa.
Yes. We, unajua huyu ni mama mkwe, huyu ni mama ya huyu. Ni kama uingiange mtandao, ungekuwa umeona hii mambo. Ingekuwa imekufikia.
Sasa ungemwacha aongee, tusikie anasema nini. Saa hii usijifanye uko na hasira.
Wakati mama
Nilikukataza.
Director nishikie. Nasikia natetemeka. And I'm so stressed. Daktari, tutasaidiana aje sasa hapa?
So Brighton, mimi kufika hapa kazi yangu nimeshamaliza. Na nilikuwa naomba Ruth mimi niondoke na wewe ukiwa Brighton. Ikiwa kuna mahali mtapata shida mtanipigia simu.
Hebu enda na huyu kwanza. Ruth simuoni vizuri, ako na hasira.
Mama, beba vitu zako tuende.
Amchukue na takataka yake waende na yeye. Beba kunja zote, beba hizo masoda. Zibebe. Ona vile anakaa.
Ruth, acha kumtusi.
Ruth, wewe baki.
Tulia tu. Unajua labda pia wewe unaona vile ulikuwa unacheza hujui. Labda kama uko na mtu, si ndio?
Enda. Ndio. Tembea vizuri, acha kutembea hivyo. Kaone. Kakonde.
We.
Hadi hizi masoda zako. Endeni nazo matandiko zenyu ndio hizo, ma stupid.
Che.
Chukua hadi makeki. Idiot.
Che, hadi umempiga.
Angalia vile anakaa kama takataka.
Ruth, hasira hasara sometimes. We, wameacha hadi hizi hapa. We, walikuwa wametoa wenyewe.
Hadi marings.
Ingine iko wapi?
Sijui hadi nikaa nimetupa na zile takataka zao. Sijui. Bile yangu ilianguka chini.
Nyewe mapenzi, wewe unapenda mtu mpaka mnakuja kwenye kichaka. Guys, ni kunoma hapa.
Ati mimi tangu tukutane na nataka tu kwa kichaka. Hata ana adabu.
Ni Sunday, ni weekend. Wanakuja kubarizi kidogo. Wanapiga gumzo kidogo.
Hata story shetu hapa. Hata niende nikae chini nikumbuke kwanza.
Nilikukataza mtoto wangu, nilikukataza wachane na Mtaita. Na usikii. Nilikwambia ole na Mjaluo. Ukajua mimi ni mjinga, mamako ni mjinga. Sasa ujinga yenyu kwa kichaka.
We.
Muendelee.
Na daktari ashaenda ndo yule.
Huyu naye ndiye mwingine, mwingine ndiye ule, mwingine naye hujui.
So guys, sijui nitasema nini. Wacha mimi niache Ruth na mamake hapa.
Waamue maamuzi sasa ni yao. Either waende wakae chini wasikizane vile watafanya. Ruth alikuwa anataka ashikanishe watu, of which mtego ilikuwa inaendea mtu mwingine, ilikuwa inaendea Velma. Imepatikana kuna demu mwingine, huyu jamaa ako na mpenzi mwingine. We ni kunoma guys. Director kuja niongee na mafans wangu kidogo. Unaona Ruth ako na hasira, hii ni kitu ambayo imetupwa hivi. Masoda ni nini nini ndizo hizi hapa. So guys, hayo ni mambo ambayo yanafanyika na ni mambo ambayo yanashtua wapenzi watazamaji. So sijui la kusema ama la kuongeza. Tafadhali mpenzi mtazamaji, kama unaona kazi ambayo tunafanya inapendeza, tunasaidia, mbona subscribe tufike 100,000 subscribers, tu support, tupige support. Naona saa hii ninaelekea saa 1 na hapo niko kwenye msitu, sijui hapa ni wapi. So guys, ensure you subscribe tufike 100,000 subscribers, alafu Mungu atawa bless tena zaidi. Until next time, bye bye.